Siku chache mara baada ya kuvuma kwa habari kuhusiana na ndege ambayo imepewa jina la Ghost of Kiev, kwa maana ya kibwengo cha Kiev, ndege ambayo ilikuwa ikisemekana kuwa ilikuwa ikizishambulia ndege za Urusi na kwamba ikawa imefanikiwa kudungua ndege sita, imefahamika kuwa ndege hiyo haina uhalisia, ikiwa ni katika siku ya pili mara baada ya majeshi ya Urusi kuvamia taifa la Ukraine na kuanza kushambulia. Ndege hii ilianza kuvuma katika mitandao mbalimbali ya kijamii, raia wengi wa taifa la Ukraine wakiendelea kuposti na kila mmoja kuandika katika jina ambalo imepewa kwamba ni Ghost of Kiev na kuendelea kuimwagia sifa, wakiamini kuwa ni ndege ambayo inawasaidia katika kuwashambulia raia wa taifa la Urusi ambao wengi wao ni askari walioingia kwa lengo la kuwashambulia, wakimwagia sifa kede kede alikuwa rubani wa ndege hiyo. Sasa imefahamika kuwa ndege hiyo haina uhalisia wowote na kwamba ni ndege ambayo ilikuwa ikitumika katika mchezo wa game ambao ilitoka mwaka 2013. Game hilo imeelezwa kuwa lilipewa jina la Digital Combat Simulator na imekuja kuthibitisha wazi kwamba ndege hiyo haikuwa na uhalisia wowote, tofauti na vile ambavyo mwanzo watu walikuwa wakiamini, na kila mmoja akiwa anasifia kwa upande wake, wakisema sasa wamepata mwarobaini wa kumdondosha Mrusi ambaye wanaendelea kushambuliana naye. Itakumbukwa hivi karibuni ndege hiyo imekuwa gumzo, ingawa katikati taarifa zikawa zimetoka kuwa ndege hiyo nayo ilikuwa imedunguliwa, ambayo ilikuwa na maandishi ya MiG 29, na kuwafanya watu wa taifa la Ukraine kufarijika wakiamini kuwa ni moja kati ya ndege ambazo ziko katika sehemu ya majeshi ya Ukraine, ikiendelea kuwateketeza askari ambao wanatumia anga la taifa la Urusi, na sasa ni wazi kuwa haipo ndege hiyo. Katika habari ambazo zilikuwa zikiendelea kuenea kuwepo kwa ndege hiyo na hata habari zilizoibuka kwamba ndege hiyo imetunguliwa, hakuna hata mmoja ambaye alikuwa amethibitisha kuona mabaki ya ndege hiyo ama pengine hata eneo kulikokuwa na ndege hiyo, kwa maana ni wapi hasa ilianzisha mashambulizi na hata ni ndege gani hasa ambazo tayari ilikuwa imekwisha kuzipiga, lakini pia hata yenyewe imeangukia wapi. Hakukuwa na taarifa rasmi wala chombo chochote ambacho kilikuwa kimethibitisha, ingawa baadhi ya vyombo vilivyo karibu na taifa hilo la Ukraine vilikuwa vikiandika kuhusiana na uwepo wa ndege hiyo. Mimi ni Harith Jaha.